Kuna mapungufu ambayo yamebainika katika usimamizi huu. Pungufu la kwanza, kituo hiki hakina usajili. Kwa hiyo mnaendesha huduma pasipokuwa na usajili, na kituo hiki wala kijaingizwa kwenye mfumo kwa ajili ya kuomba maombi. Lakini vile vile mnatoa huduma pasipokuwa na vitabu vya serikali vinaitwa MTUHA. Kwa hiyo taarifa za wateja ambao mnawahudumia zinapotea tu. Lakini vile vile tumegundua kuna uwepo wa dawa za chanjo ambao hamna kibali chochote cha kutoa dawa za chanjo hapa. Lakini mbaya zaidi, hizi chanjo zimekufa, ziko stage 4. Lakini changamoto nyingine inayoonekana hapa, watumishi hapa wapo kama watano, lakini mtumishi mmoja tu mwenye leseni, lakini wengine wanatoa huduma pasipokuwa na leseni, kitu ambacho na chenyewe hicho ni kosa. Lakini tumeona issue za IPC, Infection Prevention and Control, haifanyiki maeneo mbalimbali ya kutolea huduma. Ukienda maabara, sehemu ambayo mnazalishia, changamoto kujikinga na maambukizi, aidha kuwakinga wateja ambao mnahudumia na nyewe wenyewe pia kujikinga. Changamoto nyingine, kuna vyumba kama vitatu watumishi wanalala humu, kitu ambacho ni kosa. Ni sehemu ambayo mnatoa huduma humu humu, lakini humu humu mnaishi, kitu ambacho sio kizuri. Lakini umekuta kuna mali za serikali. Mfano hapa tumekuta kuna cuvette vikopo vinne na vimeandikwa kabisa mali ya nini, ya serikali. Pia tumekuta mna artesunate injection, ni mali ya serikali hii. Pia tumekuta kuna MRDT, SD Biolab za HIV na depo. Hivi vitu vyote ni mali ya serikali ambayo inakuwa ni kosa.
Naye mratibu wa huduma ya afya ya uzazi Beatrice Luomba aelezea namna kituo hiki kimekuwa kikiathiri wajawazito pamoja na watoto kupitia huduma ya chanjo.
Ambayo tunajua kwamba hii chanjo ni hai, yani live artesunate. Na hii chanjo inapokuwa inatolewa itaki kurudishwa tena kwenye fridge kwa ajili ya kutunzwa. Kwa hiyo ikishatolewa, itakayobaki tunamwaga, lakini mkichukua chanjo mnafanya nini?
Yule nesi yuko wapi? Wale manesi wako wapi? Hebu niitie hapa.
Mnatunzwa. Kibaya zaidi, chanjo ni stage 4. Kwa kumaanisha kwamba hii chanjo sio salama kwa watoto, lakini imefanya nini? Imetunzwa pale bado inatolewa. Kwa hiyo tuna stage 1 na stage 2 dawa ambazo tunaruhusiwa kutumia. Na dawa inapokuwa inafika stage 3 kwamba itumie kwa haraka sana, lakini stage 4 hutaki kutumia. Lakini kituo hichi bado kinatoa dawa ambayo ni stage 4 kwa watoto. Sasa tunaumiza watoto wetu, tukitokea mlipuko wa magonjwa wote ule, watoto wanafanya nini? Wanaambukizwa kwa asilimia kubwa. Lakini hapa ni polio, wala haina VVM wala haina nembo, wameandika tu kwa nini? Kwa mkono. Sasa utajuaje kwamba hii VVM inakuruhusu ikatua gani kutoa? Kwani tunatoa chanjo tunakiuka taratibu za utoaji wa chanjo kwa watoto wetu. Lakini kibaya zaidi, kama Tarime DC unakuta kwamba tuko under coverage. Kwa sababu gani? Watoto mnaowapa chanjo hamjaandika popote pale. Kwenye unatoa chanjo kwa makaranga ambayo inatushushia performance yetu ya halmashauri.
Niitie hapo, sogea.
Kwa tunatafuta kwamba shida iko kumbe ndio mnatoa chanjo bila kufata taratibu za chanjo.
Pamoja na kuhoji namna ya upatikanaji wa dawa hizo katika dispensari hiyo ya Max, mganga mkuu atoa uamuzi wa kufunga kituo hiki pamoja na kutoa muda wa siku 7 ili kituo hiki kiweze kupata usajili na huduma zitolewazo katika kituo hiki ziwe za uhakika kwa watumiaji.
Sisi ni watu wema sana. Sisi kama timu ya usimamizi katika halmashauri yetu. Lakini kwa jambo ambalo unalifanya sisi hatujapendezewa nayo. Nilijaribu kuwasikiliza timu yangu waliofanya ukaguzi na kuona. Na nilijaribu kupa nafasi nione wewe unajieleza vipi. Lakini kila unachoulizwa hakuna kitu ambacho kiko supported with document. Hamna document. Ukiuliza hizi dawa zimetoka wapi, hakuna.
Ukiuliza hiki hamna. Kwa mfano hii hapa hii dawa. Mimi hii dawa naijuaje? Hii dawa ni dawa gani brother? Kwa mfano ungelikuwa wewe. Nakupa hii, chukua. Alafu niambie ni dawa gani? Shika hii. Dawa gani hiyo? Ufahamu. Kwa nini ufahamu? Kwa sababu haina lebo, si ndio? Kwa hiyo maana yake ni kwamba nyinyi mnatoa dawa kwenye kituo hiki ambazo hazina lebo. Kwa hiyo mnaweza mkampa dawa yoyote mgonjwa, kitu chochote. Hamna lebo. Kwa hiyo hii mojawapo inaashiria kwamba hizi dawa ni za wizi. Yaani mnaziiba, mna collide labda na watu wetu wa serikali ambao sio waaminifu, mnatoa hizo dawa. Lakini hii imejieleza kabisa hapa. MSD, si ndio? Chukua dawa hizi MSD. Maana kuna watu mna collide nao. Sisi tukisupply mzigo, afu mzigo unapitiliza. Na najua yani kuna mahala tutawakamata tu hapo. Yaani tuko very serious this year. Hatutaki mchezo kabisa. Na hizi huduma tunazozifanya ni lazima, kwa sababu sio wanyama hao. Tunahudumia binadamu. Sisi tunawapa dawa ambazo haziko labeled. Hizi dawa kwa mfano hizi tushakwambia, kwa mfano hii tunazungumzia hizi artesunate. Hizi package za serikali brother. Hizi hatulipishi hizi bwana. Sisi mtoto akienda Nyarwana pale, hizi ni bure. Hizi ukisoma hata hii hapa nakwambia US President's Malaria Initiatives. Kwa hiyo kuna programu hivyo hizo ambazo zinaendelea. Sasa ndio maana tunamuuliza hizi amezitoa wapi?
Sawa sawa.
Tupe hata ile nani material ambayo umenunua sasa tuone kwamba hizo documentation zao ziko wapi. Hamna. Simona zimekuwa nyingi. Hizi tunaondoka nazo brother. Hizi wala hizi usifikiri kwamba utabaki nazo. Hizi tunaondoka nazo. Kwa sababu kwanza mnatuibia serikali. Hii yote hivi. Yeah. Hii ni nini?
MRDT
Hizo tumekuta zimeshatumika.
Hizi shatumika hizi.
imeshatumika.
Sisi hizi mtendaji kama hujui hizi sisi kwetu kule bure.
Najua.
Bure. Na hii nini? HIV. Lakini kitu cha kushangaza kabisa ni hizi chanjo zetu. Maana yake ni kwamba unajua shida inakuja ni nini? Sisi tuna targets zile za wilaya kwamba kwa mwaka tunatakiwa kuchanja watoto kadhaa. Sasa kwa mfano kama watoto kama hawa wanaochanjwa hapa, sizungumzii ile ambayo ilikuwa registered, mimi nazungumzia hii. Maana yake hawa watoto hao wamepotea. Yaani hao wamechomwa lakini hawapo. Kwenye takwimu hawapo. Lakini mbaya zaidi sasa hii ni kwamba hizi zingine zishafika stage ngapi? Stage 4. Simuone? Kama imefika stage 4, kama imefika stage 4, maana kwamba imeshakufa hii. Lakini mama akija hapa, mama yetu wa Kikuria, mtoto wake anamweka bega anachoma, kama ndio pale anachoma. Lakini anachomwekea ni maji. Brother, si umesoma wewe? Si unajua mama? Kweli maji. Si unanielewa? Kwa hiyo hao wananchi hapa bila kufahamu wanawekewa maji. Alafu baadaye tunashangaa kama ndio polio, kama ndio measles, kama sio inaanza kuibuka kwa sababu watu wanapata vitu ambavyo vimekufa. Sasa hizi ndugu yangu hizi maana yake mnazalisha. Kwa hiyo sisi tumepoteza wateja wengi kwenye Mtua, kwenye database yetu. Tunasema tuna wamama kwa mwezi tunazalisha 1200 mpaka 1500, sio? Kumbe tungeweza kuzalisha zaidi, tungekuwa na kubwa na halmashauri yetu ingepata allowance kubwa, hela nyingi ili tuweze kuwasaidia wakina mama. Lakini kumbe tunajipunja wenyewe, kitu ambacho sio sawa sawa. Sasa haya mambo sisi hatuyataki. Mimi nikwambie mtendaji, mbele yako ni kwamba mwaka huu sisi tumejipanga kama serikali, kama idara ya afya katika halmashauri, sisi tumejipanga. Hatutaki hizi mambo ya kuendesha vitu bubububu. Hatuwazuii kuja kwetu na kufanya usajili. Na usajili ni bure, unaingia mwenyewe kwenye mfumo. Ukiingia kwenye mfumo unajisajili kule, sisi tutakuona kwenye mfumo. Tukikuona tunasema kuna watu watano wanaomba kusajili zahanati zao. Tunakuja.
Na wakati mwingine unaweza hata usituambie kwa sababu tumeziona kwenye mfumo. Tunakuja kukagua, tunakupa inputs 1 2 3 4 5, then tunaeleza, tunaendelea na utaratibu. Kama umekizi mimi na forward kwa Raimo. Na yeye akiona vile mmekizi ananiuliza, au ikiwezekana analeta watu wake, tuna forward tena wapi? Wizarani kunakohusika. Hizo ndio taratibu. Hatuzuii, lakini kwa haya unayofanya sisi leo hapa lazima tufunge hii. Tukiondoka hii tumefunga. Hakikisha haya mambo yako lazima, kila kitu lazima hapo tunafunga. Tufanye utaratibu tupate hiyo na tufunge huko nyuma kote tunafunga, tunaandika hapa pamefungwa. Mpaka ufanye hizo taratibu ambazo tumetaka mfanye. Kisha fanya hizo taratibu, sisi hatuna shida. Kwa sababu mwisho wa siku haya wewe utaulizwa. Nyie muulizwi. Anaulizwa hapa DMO. Kwa bwana 1 2 3 imekuwaje? Haya, nimemuuliza huyu dada. Umeona haya? Sije kuwa na mimi contaminated hapa. Umeona hii? Hii nini? Power safe au nini? Ampicillin. Maana nyinyi yani mnachoma. Yaani mnachoma watu sindano, si mchezo. Sasa kama nilivyosema, haya maelekezo. Kwanza akajitambulisha moja, tutafunga. Mbili, dawa zote za serikali tunaondoka nazo. Zote. Wala haibaki hata moja. Tutakupa na muda. Tunafunga, tunakupa muda. Wakati tumefunga, tunakupa muda. Ndani ya siku 7 umekamilisha usajili, alafu tutakuja tena kukukagua, ndio tuseme sasa tunaweza kufungua. Ukichelewa kuja shauri yako, lakini tutakupa ndani ya siku hizo. Tuhakikishe kwamba umefanya hivyo. Na mtendaji, mimi niseme tusione wamefungua. Unakumbuka mwezi uliopita ule tulikuja hapo sisi tumefunga maduka fulani. Ibidi waje wakafanya nani, nashangaa leo kuna watu wengine, kuna mmoja alitukimbia, sio? Tumeenda kuona madudu tena mengine. Tunataka leo alikuwepo. Sasa tunataka sisi mabadiliko. Yaani hatuzuii wewe kufanya huduma hizi, lakini basi ufanye kwa utaratibu. Miongozo, fuata miongozo. Brother, fuateni taratibu za prescription. STGs zipo, kama hamna njoni tuwape. Fuata utaratibu, tunawapa sisi, nyinyi sio maadui. Si mnaelewa? Nyinyi sio maadui, nyinyi ni wenzetu, lakini hamfanyi vile ambavyo tunataka. Kama mtu wa maabara basi mtafute mtu wa maabara aliyosoma, amesajiliwa, maabara yenyewe isajiliwe basi. Vitu kama hivyo. Lakini kuna utaratibu wa kuweka dawa. Maana mnaweka kwenye hizi hapo ni kama nini? Hii ni counter ya bia hii brother. Kila mmoja anaangalia anataka mimi nataka ile. Hatuendi hivi. Si mnanielewa? Mnanielewa ninachosema? Yeah. Kwa hiyo kuanzia sasa tunasitisha huduma hapa, inafungwa na tutaandika hapo nje imefungwa. Sisi hatuhitaji makelele mengi kabisa, wala hatukulazimisha kitu, tutasema tumefungwa. Tukiona unafanya kazi hii bila kufanya haya, sisi tunakuchukulia hatua. Leo tumekuja kirafiki kabisa. Siku nyingine tukiona umefanya hivyo, tumekupa haya maelekezo hujafanya, kaka, sisi tunakuchukua tunakuweka ndani. Na sheria zipo, tutaendelea kufanya.
Hivyo kaimu mtendaji aishukuru kamati ya afya kwa uamuzi wa kufunga kituo hicho, kwani kimekuwa kikiumiza wananchi wa kata hiyo.
Kwa hili nafikiri hiki kituo, Mheshimiwa Mganga Mkuu, kimeanza, mimi nimeanza kukiona tangu mwaka jana, na niona kwamba maamuzi yaliyochukuliwa ni sahihi, na naona wananchi wanavyoumia. Dawa za serikali watu wanaenda humu zinakosa kwenye vituo, kumbe dawa zote zinaishia humu. Lakini kibaya zaidi, hata watu wanapokuja kufungua vituo hivi, hata sisi hatushirikishwi kwamba hata basi, kwa sababu sisi ndio wenyeji, kwamba hata kuja kuripoti tu pale hamna. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nimeona kwa kweli, Mheshimiwa Mganga Mkuu, hicho ni kitu ambacho naona kina gharimu au kinaumiza wananchi wengi wa hapa, kwa sababu huduma wanashindwa kuzipata pale. Lakini kingine, kama taarifa yako ilivyotolewa na hao wataalamu, timu yako ya utaalamu ya ukaguzi ulioambatana nayo, kwa kweli walichokitoa ni sahihi kabisa. Hata kwa mimi, kwa jinsi nilivyoona hapa, mtaalamu hamna hapa. Yaani hao waliopo ni wale makanjanja, sema tu kweli, kwa sababu tutaumiza watu. Tutaumiza watu, na mtu anajitambulisha, Hata cheti hakieleweki. Sisi ukienda huko nje wananchi wanajua kwamba hiyo hospitali imefunguliwa hapa ina wataalamu wa kutosha, kumbe ni hamna. Kwa kweli ni swala ambalo limetuumiza sana.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024. Watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.